Mama Tunu Pinda ni mwenyekiti wa Ladies of New Millennium Women Group. Katika tukio letu hili la leo, madhumuni hasa ni kuwasaidia watoto wetu wa kike waweze kusoma na kuhudhuria masomo kipindi chote wanapokuwa katika siku zao za hedhi. Kwa hiyo nia na madhumuni tumewawezesha kupata taulo za kike, lakini pia tumetengeneza choo, tumerekebisha choo kwa ajili ya wao kujihifadhi katika shule ya msingi hapo Mtoni, ili waweze kuwa na ile faragha pindi wanapokuwa katika ile hali ya hedhi. Kwa hiyo nia na madhumuni ni hayo, lakini pia tumeongea na watoto wa kiume kwa sababu na wenyewe ni wadau katika hili, lakini pia na wao kuna changamoto ambazo wanakuwa wanakutana nazo. Tukiwa kama wazazi, mama, tunaona namna gani na wenyewe pia tuwashirikishe katika mambo haya. Kikubwa zaidi ni kuhusiana na mabadiliko ya maadili na mmomonyoko kutokana na hii teknolojia ambayo imeingia. Kwa hiyo tumeguswa sana na
Teknolojia imefunguliwa nchini kwetu, ni kama vile tumefungua mlango na madirisha, wameingia mbu, wameingia nzi, wameingia mende na panya, wote wameingia humo ndani na nyoka. Watoto wetu mnataka tuwache mliwe na wadudu hao? Haya, maana yangu ni nini? Tawarudi kwenu. Wangapi wazazi wao au walezi wao wanazo simu za mkononi? Asanteni. Wangapi kati yenu mnapata bahati ya kushika simu za wazazi wenu au walezi wenu? Mnaposhika mnaangalia nini? Sasa tumesema tuje tuwaambie, sio kila game unayoiangalia ina manufaa kwako. Nyingine game hazikuhusu. Game nyingine mnazoangalia mbaya, na sisi tunawapenda. Sasa kwenye yale magemu yale, wengine mkishaangalia mnakwenda kuuliza watu wengine, na hawa watu wanakwambia njoo basi tujaribu hiyo game. Sasa basi tumeona katika miaka hii michache kumekuwa na vitu vingi vinavyotumwa kwenye mitandao ya kidijitali, na baadhi yetu imeathiri sana watoto wetu, hasa wa umri wenu. Kwa takwimu zilizopo za kitafiti kidaktari, shule zetu nyingi zimeathiriwa na matendo mabaya ya kikatili. Ndio maana watoto wetu tumekubali kuacha shughuli zetu zote, tuanze na nyinyi. La kwanza, tunataka mjitambue na kila mmoja ajue serikali inakuhitaji. Hebu nataka kila mmoja amgeukie mwenzake amwambie serikali inakuhitaji.
Jina langu naitwa Naima Malima, ni mjumbe katika Umoja wa Wake wa Viongozi. Leo tuko hapa Sabasaba tukiwa na watoto. Lengo letu ni kutoa elimu kwa watoto kuhusu utandawazi na dijitali. Nashukuru sana kwa kusaidiana na wafadhili mbalimbali, tumeweza kutoa taulo za kike na pia kwa kusaidiana na watu wengine tumeweza kutoa elimu ya jinsi gani watoto waishi katika utandawazi uliopo, hususan masuala ya simu na televisheni. Tukiongelea simu, simu ina masuala mengi sana. Unakuta mtoto kapewa simu na mzazi wake, lakini ukimsogelea yuko na ile simu anajificha, huwezi kujua alikuwa anaongea nini. Hivyo wazazi pamoja na walimu tuwe makini sana na watoto tunapowapa vitu kama simu na vitu vingine. Natoa wito kwa wahisani mbalimbali. Sisi kama Millennium huwa tunachangishana wenyewe kwa wenyewe ili tuweze kusaidia jamii, lakini nina imani kuna watu wengi sana huwa wanaguswa na wanapenda kusaidia. Tunaomba ushirikiano na sisi tuweze kufika mbali na tuweze kusaidia jumuiya kwa ujumla, makundi mbalimbali, isiwe tu kwa wanafunzi, iwe hata kwa wazee, iwe hata kwa wajane, iwe hata kwa watu wanaokumbwa na mashida mbalimbali. Sote tuungane kwa pamoja. Shukuru sana wadau mbalimbali ambao wamekuwa wakituunga mkono Millennium katika juhudi zetu hizi za kusaidia jamii.
Na pia tunawaomba wazidi kuungana na sisi ili tuweze kufika mbali zaidi na kuwafikia watu wengi zaidi. Na pia tunamshukuru sana rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, amekuwa akituunga mkono katika kila event tunaofanya na katika michango yetu kwa jamii, amekuwa akitusikia na akitushika mkono, na tunamuunga mkono kwa yote anayofanya kwa kuleta maendeleo Tanzania. Tuko pamoja naye, atutume tutumike, tunampenda sana, tunawakaribisha sana, tuungane ili tuweze kufikia wananchi wengi kwa wakati huu na wakati ujao.